Na michezo nyuma yangu na waona ni wachezaji wa Magnet Academy ambao wametokea Sweden kwenye michuano ya Gothia Cup na zimekwenda timu mbili B14 na B16 kutoka kwenye Academy ya Magnet, na ilivyo isivyo bahati timu moja imefanikiwa kutoka kama mshindi wa tatu na kupata hichi ambacho wamerudi nacho kwenye ardhi ya Tanzania, lakini B16 wao hawajaambulia kitu, wametoka hatua ya mapema. Hapa ni uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Dar es Salaam. Tumekuja kuwapokea hawa kutokea Sweden kwenye michuano ya Gothia Cup na wamerudi Tanzania rasmi kuleta hichi ambacho wamefanikiwa kukipata kutokea huko Sweden. Tutakwenda kuzungumza nao hapa viongozi, makocha na baadhi ya wachezaji, tufahamu kile ambacho wanaweza kutueleza kwa uchache walau walichokipata kutokea kule Sweden na kipi ambacho wamekiongeza kwenye upande wa kukuza vipaji kwa vijana wa mpira wa miguu Tanzania na kipi ambacho wamejifunza hasa kwenye michuano ya Gothia Cup. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mkono salama, picha ya Paul Trend. Tuzungumze nao hapa baadhi yao tufahamu kile ambacho unatamani kufahamu kwa ukubwa kweli kweli. Magnet Academy hao kutokea Sweden wamerudi Tanzania kutoka kwenye michuano ya Gothia Cup na hichi ndio ambacho wamekileta.
Naam, mkurugenzi, kubwa zaidi ni katika mashindano ambayo umetoka kushiriki ya Gothia Cup, kwa maana kwamba kwanza tupe mwendelezo ulikuweje mpaka leo hii tunaona hapa mna trophy lakini pia medals zimevaa. Mchakato mzima ulikuwaje? Kwanza na majina.
Naitwa Tuntu Mwambusi, ni chairman wa Magnet Youth Sports Organization na Magnet Youth Sports Academy. Tumerejea leo baada ya siku kama 13 hivi tangu tuondoke. Tuliondoka kwa ajili ya kwenda kombe la Gothia Cup Sweden, katika mji wa Gothenburg, ambayo ni tournament ambayo ni maarufu zaidi duniani kwa vijana, ambayo ilikuwa inachukua idadi ya timu zaidi ya 1800 kutoka nchi zaidi ya 65 68. Tournament imeenda vizuri. Tulikuwa tuna timu mbili ya miaka 14 na miaka 16, na timu zote kwanza zilimaliza za kwanza kwenye group stage. B14 iliweza kushinda mechi zake zote tatu. B16 walishinda mechi mbili wakadraw moja. Na kutokana na hiyo point ilivyokuwa ni kwamba tulikuja tukaweza kuqualify kwenda katika playoff stages, ambapo B14, B16 walikuja wakatoka kwenye round of 32, lakini B14 wenyewe waliweza kuendelea mpaka kuweza kufika kwenye semi-final, na tulitolewa kwenye semi-final kwa bao 3-1, lakini ukweli ni kwamba timu zote mbili zimecheza mpira mzuri sana na tuliweza kupata mashabiki wengi wa Tanzania wanaishi Gothenburg. Ukweli walikuwa wamejitokeza kwa wingi sana kila mechi zetu tulizokuwa tukicheza, kwa sababu wanasema wanakiona kitu na wanaona ile burudani, wanaona performance ya watoto, kwa hata wenyewe kuweza kuacha kazi zao kuja kuangalia na of course kutupeleka kwenye viwanja na kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kutokana na performance ambayo vijana wameionyesha ambayo ilikuwa ni nzuri, lakini pia technical bench pia imeweza kufanya vizuri sana pia kuweza kuhakikisha matokeo yanaenda vizuri. Lakini pia wazazi, naweza nikasema kweli kabisa kwenye youth inahitaji uwekezaji mkubwa sana kuanzia kwa serikali kuja kwenye federation, lakini wazazi, kwa sisi Magnet, lazima niseme ukweli, bila wazazi tusingeweza kufanya hivi vitu vyote tunavyovifanya sasa hivi. Ukiangalia saa hizi ni saa 8 usiku na unaona wazazi wengi wapo hapa, sio tu kwa ajili ya kuwapokea vijana wao, lakini pia kuonesha ile support ambayo wako nayo na Magnet, na nafikiri wanaionyesha sio kwamba wanapenda tu, lakini ile nguvu pia ambayo hata sisi kama viongozi na management yote kwa ujumla tumeweza kujicommit. Lakini pia kwa waandishi wa habari tunashukuru pia na nyie kuweza kufika, mngeweza kuwa mnafanya vitu vingine, lakini tunashukuru performance ni nzuri, na kwa ukweli kabisa nafikiri tumefanya vizuri, tumeacha jina zuri kule na ni stage ambayo tumefika zaidi ya mwaka jana, na kwa maana hiyo hawa vijana mpaka sasa hivi tayari wamekuwa wanaendelea kupata experience ya mambo ya kimataifa, soka la kimataifa. Hii inawasaidia pia kuwajenga kwamba hata siku za baadaye mtu anapopata nafasi inakuwa ni rahisi kwamba ameshaondoa hizi shocking wave kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tunategemea kuona vitu zaidi kutoka kwa vijana wetu na tunategemea tutafanya vizuri, lakini kitu kubwa pia kuendelea kuongea na serikali uwekezaji kwenye youth, kwa sababu serikali ndio mwekezaji mkubwa. Hakuna faida kwenye hizi kazi, na tunaamini pia wazazi wanajitoa sana, lakini tunaamini kabisa kama itawekwa nguvu kwenye infrastructure, kwenye viwanja, lakini pia kitu kingine ni kwenye ligi za vijana, kwa sababu wenzetu wengi tunaokutana nao unakuta nyumbani kwao wana ligi ambazo zina run labda season nzima zina run miezi 6. Kwa hiyo hakuna sehemu nzuri ya kujifunza Kama kwenye mashindano. Utacheza friend match, utacheza tournament, lakini kama hauna ligi ndefu haupati muda wa kuona makosa yako na kujisaisha. Kwa hiyo tunahusia sana pia pamoja na federation kwamba mtizamo huu wa ligi utakuwa ni muhimu sana kwa ajili ya ligi za vijana. Asante.
Asante.
Yeah.
Kitu kikubwa ni kwamba watoto wetu wamejifunza kwenye haya mashindano, kwa sababu timu zinatoka dunia nzima, tuseme tunaweza kusema inatoka Amerika ya Kusini, kuna timu zinatoka na United States of America au North America, kuna timu zinatoka Asia, kwa hiyo almost dunia nzima. Kwa hiyo mnajikuta mnacheza na timu nyingi na timu nyingi zimekuwa more advanced, wako mbali kwa sababu wana vifaa wenzetu na kila kitu, lakini pamoja na hayo ni kwamba vijana wamefanya kazi kubwa, kwamba yani hata ukiangalia B16, ukiangalia B14, B16, hata kama hawakufika kwenye fainali, lakini unaona kabisa mechi wamefungwa moja tu ambayo ilikuwa ya knockout, lakini tena goli moja. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba improvement imekuwa kubwa, na tulicheza na Ufaransa. Na ukisikia Ufaransa unajua hata academy zao zikoje. Lakini kikubwa ni sisi tunaangalia development ya watoto. Watoto wameonyesha uwezo mkubwa na development tumeiona, na tuna vitu ambavyo tumeviona ambavyo sisi pia tunatakiwa tuje tuvifanyie kazi huku. Kwa hiyo muhimu ni hicho kwamba watoto wamecheza vizuri na wameonyesha uwezo mkubwa kiasi kwamba wameweza kuzishinda academy ambazo zina uwezo mkubwa, wana vifaa, wana viwanja vizuri tofauti na sisi tunakodisha viwanja hapa Tanzania. Kwa hiyo naweza kusema kwamba wenzetu wako mbali, pamoja na kuwa mbali, lakini watoto wetu walipigana kiume na wameweza kupata ushindi wa tatu.
Asante kocha.
Asante.
Sio?
Ndio.
Anza na majina.
Naitwa Alvin Kimatu Munyao. Ni mimi ndiyo captain wa B14. Kwa kweli kwa mimi ni first time kwenda Gothia 2023 na pia kwa kweli tulifanya vizuri. Tulifika semifinal lakini tulitolewa tatu kwa goli 3-1, lakini sasa mwaka unaokuja tunajipanga kuweza ku improve katika hiyo stage, labda tuende finali afu labda tuishinde au tuikose.
Sawa. Hicho choshika ni cha mshindi wa tatu.
Ndio. Ni mshindi wa tatu.
Kama nahodha, nini ambacho ulikiona kwenye kikosi labda kilikuwa ni changamoto mpaka kufika fainali?
Niliona kwamba sisi B14 tulikuwa kama kwenye hiyo semifinal tulikuwa na passion ya kucheza, lakini kuna muda fulani hivi tulipofungwa goli hatukuwa na hiyo motivation ya kuendelea ya kucheza.
Kurudi mchezoni.
Ndio kurudi mchezoni. Sasa tuseme kwamba tuli give up kidogo. Ndio, afu ndio hivyo sasa tulitoka semifinal, tulikubali, ndio tunaendelea hivyo.
Ni Sports and Games.
Ndio.
Haya, hongera sana.
Asante.
Majina yangu ni Justice Rugemalila Kombo, na chanzo cha kufungwa ilikuwa yani bahati mbaya, kwa sababu ile mechi nzima ile mechi tuliyotolewa, mechi nzima sisi tulikuwa tunaenda tunashambulia tunashambulia, lakini ndio bahati mbaya walipata tu ile chance moja wakaitumia wakafunga. Kwa hiyo hiyo ndo chanzo cha kufungwa, ilikuwa tu bahati mbaya kusema kweli.
Sawa, kwa michuano inayofuata mwakani kama Mungu atajalia mkishiriki tena, nini ambacho naahidi wa Tanzania?
Sisi kwenye timu yetu tukienda hii timu tena naahidi tunaweza kufika hata finali. Ndio.
Upinzani upo wa kiasi gani?
Pinzani yani kule wana quality, yani ni mili yao tu, wanaenda gym sana, ni wako physical, lakini sisi hapa tuna ile, sisi tunajua kucheza mpira, yani sisi tunajua kucheza.
Wako physical.
Kwa hiyo naona kama sisi tunaweza hata kufika finali next year. Yeah.
Asante.
Asante sana, hongereni pia.
So.
Oh, naitwa Mama Chunga, Mama Harith Chunga Misonge. Mashindano ni mazuri sana kwa kweli, yako very competitive. Tunashukuru Mungu kwa uongozi mzuri na wanasema maelekezo ama mafundisho ambayo Magnet wameweza kuwapa watoto mpaka wakaweza kufanikiwa kushika nafasi ya tatu. Kwa hiyo kwa kweli mashindano yalikuwa sio mepesi, ni magumu.
Yamefanya watoto wafungue mawazo yao, fikra zao zaidi, ambao tunaamini kwamba vyovyote vile walivyojifunza kule wataweza kuvifanyia kazi ili mwakani tupige hatua zaidi.
Sawa. Kwa uzoefu wako kidogo utusaidie, ni kwa kiasi gani soka la wenzetu limepiga hatua kwa namna tu ulivyotazama uwanjani, tofauti ya vijana wa Kitanzania na vijana wa nje ambao hawa walikwenda kushindana nao?
Kwa kweli tofauti kwa vijana sio kubwa sana, nisiseme uongo, walikuwa wanakaribiana kabisa. Yani I think ndo maana tumetoka hata nafasi ya tatu. Lakini nadhani kule kinachosaidia pia availability ya sports arenas, yani sehemu za kucheza mpira ziko za kutosha. Viwanja huku viko very limited kulingana pia na ukubwa ambao watoto wanatakiwa kucheza. Viwanja ambavyo watoto wetu wana train kwa kiasi kikubwa havifiki ukubwa ule ambao wanatakiwa wachezee kule. Ni hayo tu I think. Of course na mengine, lakini coaches wameongea pia.
Asante.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.